Jeshi la polisi Tarime Rorya limethibitisha kukamatwa mtu anayedaiwa kuwa baba mzazi anayetuhumiwa kumchoma mtoto moto kwa sababu ya kuiba mboga. ACP Mark Njera ambaye ni kamanda wa polisi Tarime Rorya anasema kuwa jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi juu ya tukio hilo na mtuhumiwa atafikishwa mahakamani baada ya uchunguzi wa tukio hilo kukamilika. Tukio la mtoto huyo mwenye umri wa miaka 5 la kuchoma moto limetokea Novemba 26 mwaka 2023 majira ya saa 3 usiku baada ya baba kumwekea mkaa wa moto kwenye kiganja na kufunga mikono hiyo, jambo ambalo lilimuunguza vikali mtoto huyo. Mtoto huyo tayari anapatiwa matibabu katika hospitali ya wilaya Tarime mkoani Mara. Tukio hili limetokea wakati dunia imo katika siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia kwa wanawake na wasichana. Kamanda huyo ametoa wito kwa jamii kuachana na vitendo vya ukatili wa kijamii. Ulinzi wa mtoto unatajwa kwenye programu jumuishi ya taifa ya malezi na makuzi, maendeleo ya awali ya mtoto kuwa ni miongoni mwa maeneo makuu yanayomwezesha mtoto kufikia ukuaji timilifu. Hivyo basi, suala la malezi na makuzi ni jukumu la wazazi wawili, yaani baba na mama. Lakini cha kushangaza, mtoto huyo ni kama amesalitiwa na watu hao muhimu, kwani amefanyiwa ukatili na baba yake mzazi. Wakati huo huo, mama mzazi anadaiwa kukimbia familia yake takriban miaka 2 iliyopita, ikisemekana kuwa ni baada ya mumeo kupata ajali na kuvunjika miguu akiwa machimboni. Hivi sasa Mkami Mwita ni bibi anayelea watoto wa wawili hao.
Alafu cha pili, mama yake aliacha Grace akiwa na miaka 3, alafu mwingine ndio ana miaka, alikuwa na miezi 9, sasa hivi ndio alipiwa miaka 2 sasa. Naitwa Mariamu Mwita. Ndio mahitaji yote naletaga hapa. Siwezi kuelewa mboga zimeendaje. Akasema si huyo mtoto amekula mboga. Asema kama amekula mboga ndio unampiga au ndio unataka umfanyeje? Alikuwa ameshamaliza kumchoma, lakini ameshamzibu alale chini amtandike viboko matakoni. Nikakataa.
Mwita Meki ni mwenyekiti wa mtaa wa Starehe. Tukio lilipotokea, analaani vikali na kuomba hatua kali kuchukuliwa dhidi ya baba aliyetenda ukatili huo.
Nimesikia watu wakigonga kwamba mwenyekiti, mwenyekiti, hebu tufungulie. Baada ya kufungua ndio nikakuta tukio la mtoto Grace Mwita amechomwa mikono na imevimba. Baada ya kuona kitendo kile kimenisikitisha kama mwenyekiti wa mtaa ambaye ni mwenyekiti wa ulinzi na usalama katika mtaa huu wa Starehe. Baada ya hapo tumeenda katika ofisi ya mtaa, baadaye tumeenda polisi kwa ajili ya kumpeleka mtoto na kumpeleka mtuhumiwa aliyefanya kitendo hicho. Kulingana na taratibu za sheria ya nchi, kitendo hichi cha mtoto kufanyia ukatili wa namna hiyo ni kosa la jinai. Nilikuwa naomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, vyombo vya dola, mtu huyu awajibishwe kwa mujibu wa sheria ili wazazi wengine waige mfano, wasiwatende watoto ukatili wa jinsia.
Shuhuda wa tukio hilo nao wanasema juu ya ukatili huo uliotendeka.
Awali kabisa nilisikia mtoto akilia. Huyo mtoto alivyokuwa akilia alikuwa akiwajibishwa na baba yake mzazi, lakini kulingana na muda ulivyozidi kwenda mwingi wa adhabu hiyo, ili nilazimu niondoke nilikokuwa mpaka kwenda kwa huyo mtoto kumzuia mzazi wake aweze kupunguza adhabu kama hiyo.
Mimi naitwa Gaston Magoti Nyangasi, ni jirani wa mtoto aliyechomwa moto. Nilisikia mtoto analia kwa sauti kubwa sana. Sasa nikawa nimechoka sana, maana nilikuwa nimetoka kazini. Lakini asubuhi ya leo mke wangu alimuita mtoto na kumuona, nikakuta mikono yake imeunguzwa moto. Ndipo nilipochukua jukumu la kumleta mtoto huyu kwa mwenyekiti wa mtaa ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa dhidi ya aliyefanya kitendo kama hichi.
Kwa wanaume. Ametudhalilisha, yani Starehe nzima. Furu peke yake zinaweza kusababisha yeye amchome mtoto mkono, ambazo angeweza kuja hata kwangu mimi, hata kwa mwenyekiti akasema hana mboga na akaweza kusaidika. Hilo ndilo jambo ambalo limenisikitisha na naomba serikali iweze kumchukulia.
Nchini Tanzania, asilimia 53 ya watoto wako hatarini kutofikia ukuaji timilifu kwa sababu mbalimbali, ikiwemo ukatili wanaopitia wakiwa na umri mdogo. Habari hii imeandaliwa na Francis Cleophas na kusoma kwako nami Margaret Daniel.
Leaders Pre and Primary School iliyoko kata ya Raranya wilayani Rorya mkoa wa Mara inakutangazia ewe mzazi mlezi nafasi za masomo mwaka 2024 kwa madarasa ya awali na nafasi chache kwa wanafunzi wa kuhamia kuanzia darasa la kwanza hadi darasa la saba. Shule ni ya kutwa na bweni. Mlete mwanao apate elimu bora, maadili mazuri ya kimungu, kukuza vipaji, sanaa na ujuzi. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0759 12 26 49 au 0689 16 65 79 au 0784 27 82 90. Wote mnakaribishwa. Shule ya Moregas English Medium iliyopo Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania inakutangazia nafasi za masomo kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba, bila kusahau baby class. Ewe mzazi, bado hujachelewa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0689 90 01 02 au 0769 04 80 00.